فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mtu amepata maradhi mazito ya kumfanya ashindwe kufunga kabisa somo ya Ramadhan na akafariki hali ya kuwa yuko katika hali hiyo ya kuumwa na alikuwa anadaiwa baadhi ya siku katika somo hiyo ya Ramadhan, je, nini anastahiki kufanyiwa na waliobaki baada yake? Aljawab, qala alulamau fi lfatwa inna man mata wa kana alayhi sawmun walakinahu mata ala aludhri alshar'i alladhi min ajlihi ubiha lahu alfitru fa innahu la yajibu alayhi alqada wala yajibu ala warathatihi alqada'u anhu wala alit'amu anhu li'annahu mata ala aludhri alshar'i haythu lam yukallaf biada'i ma wajaba alayhi likawnihi ma'dhuran waqta mautihi. Jawabu ni kwamba mtu yule ambaye amefariki hali ya kuwa alikuwa ana udhuru wa kisheria ambao umempelekea kuwa asifunge Ramadhan, na ikawa udhuru ule bado ungalipo mpaka imefikia hatua anafariki hali ya kuwa yumo ndani ya udhuru ule, basi mtu huyo halazimikiwi kulipa chochote wala haiwalazimikii warithi au warathi wake kumlipia somo yake wala kutoa fidia ya aina yoyote, kwa sababu yeye amekufa katika hali ambayo ana udhuru ambao ni wa kisheria umemruhusu kufungua, na amekufa hali ya kuwa udhuru ule haujamuondoka. Kwa hivyo haimlazimikii chochote katika hayo, la yeye mwenyewe wala warathi wake. Na ile hadithi iliyopokewa ya kwamba man mata wa alayhi siyamun au saumun sama anhu waliyuhu, atakayekufariki hali ya kuwa na walazimikiwa saumu, basi watamfungia wale warithi wake. Hiyo maulama wanasema kwamba ni katika hali ambayo ikiwa mtu alikuwa ana udhuru wa kisheria wa kumfanya yeye asifunge, thumma dhahaba anhu aludhuru, kisha ule udhuru kamuondoka, falam yaqdi ma wajaba alayhi ba'da zawali almani', kisha akawa hakulipa zile siku baada ya kuwa kizuizi kimeondoka. Mfano, alikuwa ni mgonjwa kisha akapona maradhi yake, akawa hajafunga baada ya kupona, akafa hali ya kuwa ni mzima, hana ule udhuru wa mwanzo, huyo ndiye ambaye watamfungia saumu wale warithi wake, na si kumlishia masikini, wamfungie saumu. Na saumu hizo wanazigawa mafungu kwa mujibu wa mafungu yao ya mirathi, mwenye robo, make robo ya idadi, robo ya jumla ya idadi zinazodaiwa, mwenye nusu ya idadi zinazodaiwa na mfano hayo. Kwa hivyo hizo ni katika fatwa za maulama, wallahu ta'ala a'lam.